Ni Jumatatu, Machi 15, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yakilenga kukupa ufahamu zaidi wa kuliweka neno kwenye vitendo katika maisha yako ya kila siku. Wengi kwa mamilioni wamebarikiwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayoandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri za ujumbe huu katika lugha zaidi ya 3,000 duniani, ikiwa ni mafundisho yanayowafikia wengi zaidi duniani baada ya Biblia, na bado yanazidi kutafsiriwa katika lugha nyingi tu. Mafundisho haya yana nguvu ya kiungu kufungua ufahamu wako na kukupa ufahamu kuhusu urithi wako kutoka kwenye neno la Mungu. Pamoja na haya, jifunze mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Hekima ya Mungu iwe nawe unapofuatana nami katika tafakari ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema ushindi juu ya ushindi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Nalo linasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Tafsiri ya NIV. Unaweza kushinda kila siku na kupata mafanikio yasiyo ya kawaida. Biblia ya tafsiri ya Amplified Classic kwa mstari huu inasema, lakini ashukuriwe Mungu ambaye katika Kristo siku zote hutushangiliza na kutuongoza katika ushindi kama nyara za ushindi wa Kristo, na kupitia sisi anasambaza na kufanya iwe ushuhuda manukato ya ufahamu wa Mungu kila mahali. Wakati tunajiandaa katika siku hizi kabla ya unyakuo, si tu kwamba utakwenda kuwa mshindi katika mji, lakini kila mahali unakokwenda. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 inasema, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kina ushindi dhidi ya ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu. Tafsiri ya Amplified Classic. Swali ni je, mtazamo wako ni nini? Au mawazo yako yamejengwa na nini? Unajionaje wewe mwenyewe? Tunaposema Kristo ameyafanya maisha yako yawe na maana, hicho ndicho tunachozungumzia, kwa sababu umekuja mahali ambako unagundua kuwa maisha si ya kushindwa. Safari yako ni ya ushindi juu ya ushindi. Huo ndio urithi wetu katika Kristo. Haijalishi kwamba dunia iko katika majanga, hutakiwi kuwa na hofu au uoga ndani yako. Yesu alisema, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Angalia Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Aliushinda ulimwengu kwa ajili yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kunakotokana na Mungu. Na inaelezwa chochote kilichozaliwa na Mungu huwa na ushindi dhidi ya shetani, ulimwengu na mifumo yake iliyoshindwa. Haleluya. Kuwa na furaha tupu unapokabiliana na shida, majaribu au migogoro, kwa sababu una uhakika kwamba vyote vitageuka kuwa faida kwako. Hii ni kwa sababu katika ufalme wetu tunashinda tu na kupiga hatua za viwango kutoka utukufu hadi utukufu, na tunatawala ulimwengu huu kwa kanuni za ufalme wetu wa mbinguni. Haleluya. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Mimi ni mshindi dhidi ya dunia kwa sababu nimezaliwa na Mungu. Wakati dhoruba kali na misukosuko na mashinikizo ya maisha inapovuma kinyume nami, nakataa kutikiswa kwa sababu mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Nakataa kuelemewa na kitu chochote katika maisha haya, kwa sababu aliye mkuu anaishi ndani yangu na kunifanya mimi kuwa mshindi siku zote na kila mahali. Haleluya! Basi masomo ya ziada yanapatikana kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 37, Na pia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naam, yu hai leo. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana Yesu kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kama una maswali kwa kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 79526070388. Mungu akubariki.